Hebu tutafakari kwa kifupi maneno saba ya Yesu msalabani. Neno la kwanza ambalo Yesu alisema akiwa pale msalabani.
Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Baada ya Yesu kukamatwa na kudhihakiwa na kutukanwa na kupigwa sana, sasa anaangikwa msalabani. Na akiwa pale msalabani, Yesu aliwatazama wale waliomsulubisha na anawaombea msamaha kwa Baba yake ambaye ni Mungu. Walimsulubisha Yesu asiyekuwa na kosa, lakini wao walitumika kama chombo au kama vyombo vya kukamilisha wokovu wa mwanadamu pale msalabani. Mimi na wewe kwa kuufuata mfano wa Yesu tunaitwa kuwasamehe wote waliotukosea, hata kama wametuumiza kuliko kawaida, hata kama tunaona haiwezekani kuwasamehe. Tusibebe vinyongo mioyoni mwetu, wala tusibebe visasi katika mioyo yetu. Neno la pili ambalo Yesu alilitamka akiwa pale msalabani,
Amin, amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu mpaka akiwa pale msalabani, huduma yake bado anaifanya. Haijalishi dhambi yako uliyofanya ni kubwa kiasi gani, haijalishi dhambi uliyofanya ni ndogo kiasi gani, lakini unapotubu Yesu anakusamehe. Yesu akiwa msalabani anamtangazia yule mhalifu msamaha. Na neno la tatu,
Mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Yesu anajua kabisa anamaliza safari yake duniani. Kwa hiyo ili asimwache mama yake katika huzuni, anamkabidhi kwa mwanafunzi aliyempenda ambaye ni Yohana. Anamwambia, mama, tazama mwanao. Kisha akamgeukia Yohana akamwambia, mtazame mama yako. Na neno la nne,
Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
tunamwona mwenye haki aliyeonewa na kuteseka akimlilia Mungu kwamba Mungu amemwacha. Neno la tano la Yesu pale msalabani, akiwa katika maumivu hayo makali, ndipo Yesu aliona kiu na akasema, sasa naona kiu.
Naona kiu.
Na Mungu alipomwacha ili aikamilishe kazi ya ukombozi wa mwanadamu, ndipo giza lilimfunika. Lakini pamoja na Mungu kumwacha katika giza nene, bado Yesu alivumilia ili tu anikomboe mimi na wewe tuliotenda dhambi. Na neno la sita ambalo Yesu alilisema pale msalabani, kazi ya kuondoa kuonewa kwa mwanadamu ilikwisha pale msalabani.
Imekwisha.
Nguvu za giza zimekosa nguvu pale msalabani. Mapepo, kila aina ya malaika za shetani walikosa nguvu pale msalabani, pamoja na kwamba Yesu hakutenda dhambi. Na neno la mwisho, neno la saba,
Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
maneno haya yanaonyesha uaminifu wa Yesu kwa Baba yake.
Ni upendo wa namna gani aliyotuonyesha Bwana wetu Yesu. Alidharauliwa na wanadamu ili mimi na wewe tuokolewe. Alidharauliwa na wanadamu ili mimi na wewe tuokolewe. Aliteseka, aliteseka Yesu, aliumizwa Yesu, mimi nawe tuokolewe. Aliteseka, aliteseka Yesu, aliumizwa Yesu, aliumizwa Yesu, ili mimi nawe tuokolewe.
Kumtolea maneno machafu wanadamu walimdhihaki Yesu kwa kumtolea maneno machafu. Taji ya miiba na mijeledi, Yesu alichapwa bila hata huruma. Taji ya miiba na mijeledi, Yesu alichapwa bila hata huruma.
Aliteseka, aliumizwa Baba, ili mimi nawe tuokolewe. Bwana aliteseka, aliteseka Baba, ili mimi nawe tuokolewe. Yesu alitemewa mate, na mkuki Bwana, ili mimi nawe tuokolewe. Maumivu, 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 maumivu yalikuwa makali. Maumivu, maumivu, maumivu yake yalikuwa makali. Maumivu,